Alikuwa anajua. Wakamwambia, tumetumwa na Bwana, mji ule unataka kuharibiwa wote, lakini tunataka tukaangalie kile kiwango cha uovu ulio mjini. Je, ni sawa na kilichotufikia mbinguni? Ibrahimu akakumbuka kule Bwana, kule Sodoma na Gomora kuna mtoto wa dadangu anaitwa Lutu. Ule mji unaotaka kuharibiwa kuna mtoto wa ndugu yangu anakaa mle. Akamwambia malaika, aya, akakumbuka Lutu. Unakumbuka wachungaji wa Ibrahimu na wachungaji wa Lutu waligombana, unakumbuka vizuri. Kwa hiyo Lutu alikuwa na wachungaji na watoto. Ibrahimu akakumbuka, akapiga hesabu ya haraka haraka, huyu Lutu na mke wake na wanaye wawili na wachungaji wake. Alipopiga hesabu akaona wanaweza kufika 50. Akamwambia yule malaika, je, mnakwenda kuchoma ule mji, mtakapokuta pale mjini wapo wenye haki 50, mtaangamiza wenye haki pamoja na waovu? Mungu akasema la hasha, tukikuta wenye haki 50 hatutaangamiza, maana desturi ya Mungu hawezi kuangamiza mwenye haki pamoja na mwovu. Pigie Bwana makofi kwa haki yake hiyo. Ndiyo maana watu wanapolia hali ngumu Tanzania, wewe huwezi kuangamizwa pamoja na waovu. Mungu akutengenezee njia kwa jina la Yesu, maana Mungu hawezi kuangamiza mwenye haki pamoja na mwovu. Baadaye Abrahamu akawaza, isije kuwa Lutu wachungaji wake wengine wamehama wakabaki watu 30. Akamwambia Bwana, samahani, uniwie radhi. Je, kama mkikuta wenye haki wako 40, je, mtauangamiza mji wote? Akasema tukikuta wenye haki wako 40, Mungu hawezi kuangamiza wenye haki pamoja na waovu, tutauacha. Kuna mambo mengine leo yameachwa kwenye familia yako kwa sababu wewe upo. Upo, wewe umeokoa familia yako. Kuna mambo yameachwa kwa sababu wewe upo. Kuna mambo hayawezi yakafanyika Tanzania kwa sababu mimi nipo. Mungu hawezi kuangamiza mwenye haki pamoja na mwovu. Wewe uwe chumvi ya familia yako kwa jina la Yesu. Amen. Abrahamu akawaza, da, sasa akamwambia Bwana, unisamehe sana, niwie radhi, mimi ni kama mavumbi tu. Je, wakiwa wenye haki 30? Mungu akamwambia wakiwa wenye haki 30 hatutauangamiza mji, maana Mungu hawezi kuangamiza mwenye haki pamoja na mwovu. Ndiyo maana ya unyakuo. Kabla Yesu hajaleta dhiki kuu, anawachukua wateule kwanza, kwa sababu asili yake hawezi kuangamiza mwenye haki pamoja na mwovu. Atawatenga kama mchungaji atengavyo kondoo na mbuzi, wengine mkono wa kushoto, wengine mkono wa kulia, maana asili yake hawezi kuangamiza mwenye haki pamoja na mwovu. Never. Ndiyo maana unaweza kuona ndege inaruka, kuna mwenye haki mmoja. Ndege itakiwa ianguke, Mungu anasema no way, siwezi kuangamiza mwenye haki pamoja na mwovu. Na mimi naamuru kazini kwako na mahala popote, iwe ndani ya daladala, iwe ndani ya basi, iwe ndani ya meli, Mungu asiangamize kwa sababu wewe umo ndani. Kama unaamini hayo sema amen. Baadaye Abrahamu akaona, Bwana, je, kama ni wenye haki 15? Bwana akamwambia sitaangamiza. Akasema kama ni wenye haki 10 sitaangamiza. Bwana, samahani, mara ya mwisho kabisa kabisa kabisa, kama ni wenye haki 5? Abrahamu anasema hapo ameshaona kabisa hesabu iko sawa. Huyu ni Lutu na mke wake. Alafu Lutu ana binti wawili, watu wanne tayari. Watakosa hata mchungaji mmoja, watano. Lutu akaona hesabu imeingia, akasema, Mungu akamwambia sitaangamiza. Malaika wakaagana na Abrahamu, wakaenda Sodoma na Gomora. Walipoingia Sodoma na Gomora, wakafika pale, wanasema mji huu wote unachomwa moto, unawaka moto. Walipofika pale wakapokelewa na Lutu. Ikatokea bahati nzuri Sodoma na Gomora ilikuwa imezungukwa na ukuta, na Lutu alikuwa mlinzi wa zamu kwenye ukuta. Yaani mji umezungukwa na ukuta afu kuna mlango, wanaoingia wanachungwa na wanaotoka wanachungwa. Siku hiyo Lutu ndiye alikuwa mlinzi wa zamu. Wananchi wa mjini wanafanyia zamu, wanafanyiana zamu. Lutu ndiye alikuwa zamu yake siku hiyo. Na mimi naomba siku ambayo kitu kizuri kinaingia mjini iwe zamu yako kuwa kazini kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Siku ambalo jambo zuri linatokea uwe kwenye zamu yako kwa jina la Yesu. Alipowaona wanaingia, akawaangalia wageni wanaingia mjini, yeye ndiye anakagua passport. Akawaambia, nyie mabwana nyie si wa kawaida, twendeni nyumbani kwangu. Yaani mlinzi akaacha lindo, akamkabidhi mwenzake, Bwana, naondoka na mabwana hao, naenda nao nyumbani kwangu. Akaenda nao mpaka nyumbani kwake. Wale mabwana wakamwambia, tutaingia nyumbani, tutakaa kwenye uwanja wa wazi. Kulikuwa na uwanja wa michezo mahali, tutakaa pale. Akamwambia, Bwana, kama mmeniona mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani kwangu. Wale mabwana ni wageni wa kawaida, wakaingia nyumbani kwa Lutu. Walipoingia nyumbani kwa Lutu, wenyeji wakasikia kwamba bwana we, kwenye ile nyumba ya mlinzi wa leo Lutu ambaye ni mgeni mahali hapa, maana Lutu alikuwa mgeni, alikuwa ametokea pamoja na Ibrahimu, ametokea Uru wa Wakaldayo, ni mgeni wa kuja. Hata kwenye eneo huko mgeni, Mungu atakutetea kwa jina la Yesu. Hata kwenye kazi ambayo wewe ni mgeni, Mungu akutetee kwa jina la Yesu. Akasema huyu mgeni amekuja, amepokea wageni nyumbani kwake, si wa kawaida. Wenyeji wa Sodoma na Gomora wakaenda nyumbani kwa Lutu wakasema, tunawataka wageni waliokuja nyumbani kwako, tunataka kufanya nao uzinzi. Lutu akawaambia, Bwana, mimi na binti zangu wawili ambao hawajajua mume, achaneni na wageni wangu hawa, nitawapa binti zangu mwatende chochote mtakacho, lakini hawa wageni wangu wa muhimu sana. Wakasema, hatutaki binti zako, tunawataka wale wageni. Wageni ni malaika, lakini wenyeji wa Sodoma na Gomora wanataka wakutane kimwili na malaika. Ndiyo maana nikakwambia jini ni malaika wa giza. Jini au joka au mashetani ni malaika wa giza. Mashetani wanaweza kukutana kimwili na mtu akafanya mapenzi na mtu na akazaliwa mtoto nusu mtu nusu jini. Ndivyo vitoto tunavyoviona vya ajabu ajabu vinasumbua, kanazaliwa katoto. Wale wanaosema mchungaji huwa naota ndoto naingiliwa kimwili, si huoti. Unaona kwa macho yako ya rohoni, na usipolifanyia kazi hilo jambo itasumbua baadaye. Unaweza kutunga mimba ukafikiri ni ya mumeo, kumbe ni ya viumbe wanaotoka sayari nyingine. Ninaamuru kuanzia leo, kama Mungu wangu aishivyo, yule anayeota ndoto za kuingiliwa kimwili wakati wa usiku iwe mwisho kuanzia leo, na chora mstari wa mwisho kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Ukisema amen itatokea kama nilivyosema kwa jina la Yesu. Sasa Lutu akasema hapana. Wale watu wakajaa kwenye mlango wa nyumba ya Lutu, wakaanza kuvunja mlango waingie ndani. Ukumbuke mpaka hapo Lutu hajajua kwamba hawa ni malaika, hajajua ni malaika. Pokeeni wageni, kwa maana wengine walipokea malaika bila kujua. Usimtendee mtu mema kwa sababu unamjua. Jana mimi nilikuwa naendesha wakati narudi nyumbani, nikapita kwenye njia, akamwona dada mmoja ana maji, yani anadondoka. Nikajua huyu ni mgonjwa, nikapaki gari pembeni, nikamsogelea, nikajua huyu atakuwa anaumwa. Nikamwambia pole dada, unaumwa? Akasema hapana. Mbona unapepesuka? Nimelewa. Nikasema kumbe lilevi. Lilevi, mimi sikusaidii, endelea na biashara yako. Nilikuwa najua ni mgonjwa. Nasema hivyo ujifunze kusaidia watu kwenye mazingira unayojua ni salama. Narudia tena, mazingira ambayo ni nini? Ni salama. Kwa hiyo Lutu hajui kwamba hao ni malaika. Sasa wale jamaa wanavunja mlango waingie ndani. Biblia inasema malaika wale mabwana wakanyosha mkono nje. Wale wenyeji wote wa Sodoma na Gomora wanaovunja nyumba wakawa vipofu. Malaika yule aliyenyosha mkono nje anyoshe mkono tena nje leo, nje ya wale wanaokuudhi, anyoshe mkono tena waliokuonea wawe vipofu kwa jina la Yesu. Sema amen. Wakawa vipofu. Biblia inasema wakaenda kwa kupapasa papasa. Wale waliofanya vita juu yako wanakusingizia maneno wakati mwingine ya uongo, wanakuchonganisha na mumeo na watoto na familia, waende kwa kupapasa papasa kuanzia leo katika jina la Yesu. Waende kwa kupapasa papasa, nasema waende kwa kupapasa papasa. Nimesema waliofanya vita juu yako usiogope, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Na wote waliona hasira juu yako watatahayarika, na wote washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Utawatafuta waliofanya vita juu yako, hautawaona tena. Je, si mimi niliyekwambia usiogope, e Yakobo uliye mdudu? Usiogope sura zao, wala wingi wao, wala silaha zao, wala maneno yao, wala majumba yao, wala fedha yako. Maana mimi ndimi Bwana niliyekutoa katika nchi ya giza, nikakuleta mpaka hapa. Usiogope, nitakusaidia, nitakuongoza mpaka vijito vya maji, mpaka chemichemi ya utele. Ijapokuwa umeteseka sana, ijapokuwa umeumia sana, umedharauliwa sana, umepuuzwa sana, umeonewa sana, lakini mimi ndimi Bwana niliyekuokoa, niliyekusaidia wakati wa dhiki yako. Usiogope sura zao, simameni mkauone wokovu wa Bwana nitakaowafanyia leo. Adui zenu mnaowaona wale hamtawaona tena milele, asema Bwana wa majeshi. Maana nyie hamtapigana, mtanyamaza kimya, na Bwana atawashindia. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makubwa, maana yeye amewakanyaga watesi wetu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Jeshi likijipanga kupigana mimi, moyo wangu hautaogopa. Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Yeye alalaa, yeye akulindaye hata lala wala hata sinzia, aliye mkuu wa Israeli. Adui zangu walikuwa wengi sana, walinizunguka kama nyuki, lakini nikawafutilia mbali wakati wa vita yangu. Hata leo Bwana amekusaidia tena, hata leo Bwana amekuinukia tena. Usiogope, mimi ni Bwana Mungu wako, nitakusaidia, nitakusaidia, nitakusaidia. Usiogope sura zao. Malaika aliyenyosha mkono nje hajafa. Aliyenyosha mkono nje wakawa vipofu, bado yuko leo hapa, yuko leo hapa. Anyoshe mkono tena nje kwenye familia, kwenye duka, wawe vipofu wa akili, wawe vipofu wa ubunifu, wawe vipofu wa mipango, kwa jina la Yesu. Malaika yule, Biblia inasema malaika yule akamshika mkono Rutu na mke wake. Malaika wengine wakawashika mkono watoto wa Rutu, wakaambia tuondokeni kwenye mji wa uharibifu. Yaani Mungu anawashika mkono wanadamu, mkono kama anavyokushika wewe, Mungu anawashika mkono wanadamu, anawaambia tuondokeni. Akamshika mkono Rutu na mkewe, na mabinti wengine wakashikwa mkono. Malaika wakaanza kuambia baada ya dakika chache mji huu utaangamia, tuondokeni. Wakaanza kuwakokota, wanawatoa kwenye mji wa uharibifu. Leo ni siku ya ajabu. Mungu anamshika mkono mtu leo, anakukokota kutoka kwenye familia ya uharibifu, anakushika mkono leo kwa jina la Yesu. Ninaona Mungu amekushika mkono leo, anakutoa kwenye mji wa uharibifu, amekushika mkono leo. Iko madhabahu ya uharibifu imetengenezwa kwa ajili yako. Mungu amekushika mkono leo. Kama unaamini simama useme amen. Indalala baba sikisha tulumu induna mama shiki liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapatana. Rudia tena, liko lango moja wazi, haleluya. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao, na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li hima hima ndugu tuingie, Likifungwa mara moja haitafunguliwa. Likifungwa mara moja halitafunguliwa. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Hebu inua mikono yako juu. Ipo madhabahu iliyopewa jina Lutu. Malaika wakamshika mkono Lutu kumtoa kwenye mji. Jioni ya leo malaika wako hapa, wanakushika mkono wewe, wanakutoa kwenye mji wa uharibifu. Wamejenga madhabahu mpaka uharibikiwe wewe, lakini malaika wametumwa na Mungu kukushika mkono wakutoe kwenye mji wa uharibifu leo. Tunataka kubomoa madhabahu yoyote, madhabahu yenye jina lako. Awe mdhaifu huyu, ashindwe huyu, aharibikiwe huyu, asizae huyu, asisafiri huyu, asiolewe huyu, asiwe na biashara huyu, watu wamchukie. Kila madhabahu yenye jina lako tunaivunjilia mbali kwa jina la Yesu. Madhabahu zilizo baharini, madhabahu zilizo njia panda, madhabahu zilizo kwenye nyumba ya watu, madhabahu chini ya mti, chini ya mbuyu, chini ya mkwaju, madhabahu iliyo juu ya paa, iliyo angani, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya chuma, madhabahu ya uharibifu iliyojengwa kwa ajili yako wewe mdhaifu, tunavunjilia mbali. Unaivunja kwa kusema tu, navunja kila madhabahu, nabomoa kila madhabahu iliyojengwa kwa jina langu, jina la udhaifu, jina la magonjwa, jina la ukimwi, jina la umaskini. Navunja kila madhabahu kwa jina la Yesu. Kila utakaposema namna hiyo, madhabahu inabomoka, madhabahu inavunjika. Naivunja kila madhabahu iliyojengwa kwa jina langu, jina la udhaifu, jina la uzinzi, jina la uasherati, jina la dhambi. Naivunja madhabahu ya kushindwa. Hebu anza kuomba sasa, sema kwa damu ya Yesu, vunja sasa, vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utakapovunja inavunjika, ukivunja inavunjika, ukivunja inavunjika. Shanda kapasepa heriaba, vunja, vunja, vunja madhabahu iliyo njia panda, madhabahu ya wachawi iliyojengwa ili nife kifo cha ajali. Vunja kila madhabahu. Madhabahu zina majina, zina majina, jina lolote lile ambalo madhabahu imepewa, vunja, vunja. Shanda kapasitilibibi peria mama sititiki parama mama seki shatatata peria.
Navunja madhabahu zote, madhabahu za magonjwa, madhabahu za magonjwa, navunja, navunja madhabahu zilizojengwa kwa jina langu, madhabahu zilizojengwa kwa jina la laana, kwa mamlaka ya jina Yesu. Navunja madhabahu za chuma, madhabahu za mbao, madhabahu za kila aina, kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Nazifata kwenye ulimwengu wa roho, yandarababa shaka yandaraba, kwenye ulimwengu wa roho nazifata madhabahu zote, madhabahu za ukimwi, madhabahu za laana, madhabahu za kansa, madhabahu za kisukari, madhabahu za presha, madhabahu za kila ugonjwa, madhabahu za laana, madhabahu za kansa, kansa ya damu, kansa ya ngozi, kansa ya ubongo, kansa ya ini, kansa ya figo, kansa ya mapafu, kwa mamlaka ya jina Yesu nayafata madhabahu zote, nazifata madhabahu zote zilizojengwa vijijini, Kijijini, kijijini, njia panda, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nazifata madhabahu zote, nazifata madhabahu zote. Imeandikwa, kwa msaada wa Bwana naifuatia jeshi, kwa msaada wa Bwana nazifata madhabahu zote, kwa msaada wa Bwana nazifuatilia madhabahu zote zilizojengwa kwa ajili ya familia yangu, nazifuatilia madhabahu zote zilizojengwa kwa ajili ya biashara yangu, nazifuatilia madhabahu zote zilizojengwa kwa ajili ya kazi yangu, nazifuatilia madhabahu zote zilizojengwa kwa ajili ya watoto wangu, nazifuatilia madhabahu zote zilizojengwa kwa ajili ya huduma yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu naziharibu, nazivunja, nazivunja. Imeandikwa, neno la Mungu ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Natumia neno la Kristo kuvunja kila madhabahu, kuvunja kila madhabahu. Nazivunja, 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 nazivunja madhabahu za utasa, nazivunja madhabahu za laana kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Madhabahu za umaskini kwa mamlaka ya jina Yesu nazivunja, naziharibu, naziteketeza kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Nateketeza, naharibu kila madhabahu, naharibu kila madhabahu iliyojengwa kwenye nchi kavu. Nazifuata madhabahu zote za nchi kavu, madhabahu za polini, madhabahu za jangwani, madhabahu za njia panda, madhabahu za kwenye nyumba za watu, madhabahu za kwenye viwanja, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu naziharibu, nazivunja, naziteketeza, nazisambaratisha, nazisambaratisha kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, madhabahu iliyojengwa angani, madhabahu iliyojengwa kwenye sayari, madhabahu iliyojengwa kwenye mwezi, madhabahu iliyojengwa kwenye nyota, madhabahu iliyojengwa kwenye jua, madhabahu iliyojengwa kwenye sayari, madhabahu iliyojengwa mawinguni, kwa mamlaka ya jina Yesu naziteketeza, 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 naziteketeza kila madhabahu, naziharibu kila madhabahu, nazibomoa kila madhabahu, madhabahu ya utumwa, madhabahu ya utumwa, madhabahu ya umaskini, madhabahu ya laana, madhabahu ya umaskini, kwa mamlaka ya jina Yesu. Madhabahu zote zilizojengwa baharini, madhabahu zote zilizojengwa kwenye vyanzo vya mito, madhabahu zote zilizojengwa kwenye maji, madhabahu zote zilizojengwa kwenye maziwa, madhabahu zote zilizojengwa kwenye mabwawa, madhabahu zote zilizojengwa kwenye bahari, kwa mamlaka ya jina la Yesu naziteketeza, naziteketeza, naziharibu, nazibomoa, nazibomoa, nazibomoa. Imeandikwa, kwa damu yake Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, na wakamata kila makuhani. Kwa mamlaka ya Yesu naziharibu, naziharibu, naziharibu madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu zote, madhabahu za kushindwa, madhabahu za kushindwa, madhabahu za kushindwa, madhabahu za kushindwa, madhabahu ya kwanza na madhabahu za kuanzwa na kushindwa, kwa damu ya mwana-kondoo naziharibu madhabahu za kusita sita. Imeandikwa, naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye, kwa mamlaka ya Yesu. Madhabahu ya kusita sita, madhabahu ya hofu, madhabahu ya woga, imeandikwa, hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu, kwa damu ya mwana kondoo na haribu na bomoa madhabahu ya woga, madhabahu ya woga, kushindwa kwanza, kwa damu ya mwana kondoo na haribu, na haribu, na haribu, na haribu kwa damu ya mwana kondoo.
Kamata makuhani wa madhabahu. Baada ya kubomoa madhabahu, kamata makuhani wa madhabahu. Makuhani wa madhabahu ni wale wachawi waliopeleka jina lako, wakamate wafyeke na wafyeka makuhani wa madhabahu. Rinda kapase piribibi yamama sandalabakapaba. Makuhani wa madhabahu, mchawi aliyepeleka jina langu kwenye kikao cha wachawi na mfyeka. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi, usimwache mwanamke mwanaume mchawi kuishi. Kamata makuhani wa madhabahu, wakamate kwa jina la Yesu. Yanda kapasa parala Iriya mama santa kapapa, Iriya mama sindiriki papa, Iriya mama sekire baba, Iriya mama hata ta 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 ta.
Yandula kapasiterekaba. Kamata makuhani wa madhabahu kwa jina la Yesu. Na kamata kila kuhani wa madhabahu aliyepeleka jina langu kwenye kiwanja cha madhabahu, aliyepeleka jina langu njia panda, aliyepeleka jina langu chini ya maji, aliyepeleka jina langu kwenye mbuyu, aliyepeleka jina langu kwenye kiwanja cha shule, aliyepeleka jina langu kwenye kiwanja cha wachawi, na mkamata. Hebu mkamate. Ukiwa unasema namna hiyo, neno la Mungu linamkamata. Heratatata papa peria mama. Na waona wanakimbia wale, namuona anakimbia yule, mfuate, mfuate, mfuate kwa moto wa Bwana. Na mwana anakimbia yule, mfuate. Na wakamata makuhani wote, makuhani wanawake, makuhani watoto, makuhani vijana, makuhani wanaume, makuhani wazee, na wakamata, wakamate wote, wafuate. Heratatata heria mama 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 heria mama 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 heria baba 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 mama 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 heria mama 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 heria mama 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 heria baba baba baba. Na wafuata makuhani wote, tuwafuate, wafuate, wafuate. Heria baba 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 mama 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 mama. Naamuru moto wenye akili, moto wenye miguu, moto wenye macho, moto wenye mikono, moto wenye meno, wafuate. Fuata kuhani yule, mtaje jina kama unamjua, mtaje jina, mtaje jina kama unamjua, mtaje jina. Re baba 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 Meria mama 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 Meria mama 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 Meria baba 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 ay baba baba shatatata Meria mama mama ke pe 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 Meria mama mama ha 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 ha. Hey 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 hey. Wanakimbia wale, wanakimbia wale, mfate kuhani dada, kuhani kaka, kuhani baba, kuhani mume, mfate, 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 mtapishe. Ria baba baba shatata ria mama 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 yatakapa shototototo ria baba sataka papa ria mama mama sete keshapa mirabataka pasa tatata ria mama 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 mama. Wakamate wingi wao wote, wakamate makuhani, waambie wewe mtabishaji wangu, mtabishaji mwanamke, mtabishaji mwanaume, mtabishaji mzee, mtabishaji binti, umetabisha familia yetu, umetabisha ukoo wetu, umetabisha, mkamate, fyeka. Peria batata sapapa peria mama masa tatatapa peria mama mama, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu ya mwanakondoo, fyeka. Peria baba baba shetetete peria maseke shatatata peria mama sendeke pasapapa ikapa hala ha ha. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi, zaidi, zaidi. Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake zaidi. Nimfahamu Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake. Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu wewe, pamoja, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni. Inua mikono yako juu. Inda kaparili hapusukutalala baba.
Meriamasikirabundula kaparatikepasu yambarabakeposoturunama kapa. Mkono ulioinuliwa ni mkono wa mwanaume na mwanamke ambaye kuna jina linaishi kwenye ulimwengu wa roho ya madhabahu yake. Wamemjengea madhabahu, wamemtengenezea mji wa uharibifu. Kuanzia leo lile jina la madhabahu walilotengeneza ninalifuta kwenye ulimwengu wa giza. Kuanzia leo, ewe jina, na kufuta kwa jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa, na ile madhabahu naibomoa kwa jina la Yesu, na ile kafara ya madhabahu ya mtu, ya ng'ombe, kafara ya namna yoyote ninaichoma moto kwa jina la Yesu. Na yule kuhani wa madhabahu, mchawi mwanamke, mchawi mwanaume, na yale mashetani waliotumia, mashetani waliotumia, na wakusanya enyi mashetani wote, na wakusanya pamoja, na amuru kuanzia sasa kwa jina la Yesu, hama ndani ya moyo wa mtu huyo, achia afya yake kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila shetani aliyenyweshwa damu, kila shetani aliyeambiwa ashikilie tumbo la uzazi, ashikilie sura, ashikilie miguu, ashikilie macho, ashikilie akili, ashikilie ndoa, ashikilie kizazi. Kuanzia sasa, ewe shetani uliyetumwa ushikilie afya, sikia neno la Bwana. Kwa damu ya mwana-kondoo ninaachia moto wenye meno, moto wenye akili, moto wenye mikono, moto wenye miguu, ukudake kuanzia sasa kwa moto wa Bwana na kwa pisha. Umwache kabisa na utoke ndani yake, kuanzia kwenye kichwa cha mama huyu mpaka kwenye wayo, tumbo la uzazi, moyo, figo, macho, ini, mwili wote, balaa zote achia. Asiyetembea simama utembee, asiyeona anza kuona. Kuanzia leo nafuta msiba wako wote. Familia yako itarudi pamoja tena, kazi yako inarudi upya tena, mtaji wako unarudi upya tena, ndoa yako inarudi upya tena kwa jina la Yesu. Madhabahu yako imevunjwa, kafara imeharibiwa, makuhani wamekamatwa, na kuanzia leo umeshinda, umeshinda, umeshinda na zaidi ya kushinda. Mpigie Bwana makofi, haleluya. Inda capacity. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Umeshinda. Na nasema umeshinda. Shika sadaka yako, mkono wako tumtolee Bwana. Indala kapasuturuna makapa periyamasapapapa. Sadaka hii tutatoa tofauti. Leta madhabahuni. Tindulu, na itakuwa ndio mwisho wa ibada. Leta madhabahuni, itakuwa ndio mwisho wa ibada. Unaamua kujiungamanisha na madhabahu. Ile madhabahu iliyosemwa, ninakutolea Bwana sadaka yangu. Kuanzia leo hii ndiyo madhabahu yangu ya ushindi. Hiyo ndiyo madhabahu ya kupanua hema. Hii ndiyo madhabahu Jehova Nisi. Hii ndiyo madhabahu ya uzima kuanzia leo kwa jina la Yesu. Inda kapara maseke. Shika kwanza sadaka yako niombe. Utaleta kwenye madhabahu, weka mahala popote. Shika sadaka yako niombe. Indalala kapasiteleme. Meria mama soko shatelebe. Peria mama maseke tata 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 tata. Peria makapa toto sakapara basekesha. Meria manduru kosa tete tete tete. Ainuka Mungu wa wokovu wetu. Inuka shujaa uwezaye kuokoa. Inuka Bwana wa majeshi. Inuka mfalme wa wafalme. Inuka tena katika familia ya mama huyu. Inuka tena, inuka tena. Wajue kwamba wewe ni Mungu. Mungu wa mataifa yote. Mungu wa mashariki yote. Mungu wa magharibi yote. Mungu wa kaskazini yote. Kabla mianzo haijakwako wewe ulikuwako. Na miisho yote itakuacha. Wafalme watakuacha. Makuhani watakuacha. Masultani watakuacha. Wewe ni wa milele. Jehova Shama, asante. Maana msiba wa mama huyu umeondoka sasa. Umeondoka leo kwa jina la Yesu. Hey, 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 umeondoka. Ninauona msiba umekaa kama giza, unakimbia mbali na wewe. Nami natamka utakuwa mbali na kuonewa, mashaka hayatakupata tena, hautakemewa tena kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen, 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 amen. Inda capacity lilibibisha parababa. Leta sadaka yako mbele za Bwana. Iramasekesha tatata. Ninaamuru baraka ikupate ukiweka sadaka, nenda zako.
Tuonane tena siku ya Jumatano katika jina la Yesu. Ninaamuru kuanzia sasa, herakapashatakaka, kama unavyoweka sadaka yako madhabahuni ndivyo ikutokee vile vile. Mungu wa madhabahu aende pamoja na wewe, iwe ni ufufuo na uzima kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye familia. Heratekepasatata heramakapatesakapa beria mama setetetetete baria mama seketatatata heria makapatatatata sata heria mama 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 heria mama mama satatata peria baba baba satatata peria baba baba setetetetete here mama mama peria mama setetetete peria basatatatata. Na wakamata makuhani wa madhabahu yako heria tatatata heria makepa satata heria maketatatata heria mama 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 setete sapa. Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Tsidkenu, Jehova Elisaba, Elishama, heria tatatata papa heria mama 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 mama. Ukiweka sadaka yako naondoka rekapa heria mama setete halaka pa setete heria mama sekeshata meria mama seke papa. Ni nani huyu atokaye Bosra? Heria mama seke shatata. Waache watu wangu waende, waache watu wangu waende, waache watu wangu waende, waache watu wangu waende. Ewe mito ya uharibifu, maziwa ya uharibifu, maji ya uharibifu, maji yaletayo mauti, maji yaletayo kifo, miti iletayo kifo, chakula cha mauti, nyama za kifo, mkate wa mauti, kala kapasototosapa peria mama masetetete heria mama makepasatata. Ukiweka sadaka yako ondoka. Peria mama setekesha heria bakapasatata heria bakepasata. Ukiweka sadaka yako ondoka, apishe wengine. Peria mama setekepa peka satatata hii mama masanda kapa peria mama mama sekesha tata mima mama sandulu bubu shapa peya baba seterebebebe. Usafi shaka kabisa, utamu ya Yesu, tamu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa, na nguvu za shetani zimeshindwa. Asifiwe Mwokozi. Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye Bwana wa Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Bwana Yesu, Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye Bwana wa Haleluya, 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 Hallelujah. Nina kuabudu Bwana, nina kuabudu, nina kuabudu, nina kuabudu Bwana, nina kuabudu, nina kuabudu, nina kuabudu Bwana, nina kuabudu mfalme wa wafalme, nina kuabudu Bwana, nina kuabudu, nina kuabudu, nina kuabudu Bwana, nina kuabudu mfalme wa wafalme, nina kuabudu Bwana, nina Oh, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu tena, wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana kupokea utukufu. Wewe wastahili, wastahili wewe wastahili, wastahili wewe kupokea utukufu. Wewe wastahili, wastahili wewe Bwana, wastahili. Undula kapere sundula mama piyama sindele piriya barabandele kupokea utukufu. Wewe wastahili, wastahili. Indululu kupu sundula piyama mama mama sindele piya baba sikiri piriya mama sindele piya mama sindele piriya mama sindele piriya baba sikiri e e e undula mama kurumu utukufu. Indululu shamara mama Eria mama mama sindere kepe Poya mama mama se te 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 ta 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 mama mama Poria bara baba se ke se se Peria mama mama sindere Peria mama mama se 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 Ya baba mama sandulu Peria baba sindere Peria mama mama se te te Peria mama sindere Tindere I tu I wastahili, wastahili.
Dhamana Yesu wangu hunipa furaha za mbingu, mrithi wa wokovu wake, nimejawa na roho yake. Habari njema, habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sina kinyume na shukuru, sina kinyume na shukuru. Mchana kutwa huja kwangu, mchana kutwa huja, aniletea habari njema, aniletea malaika, malaika watanilinda, sitaogopa, inda sitaogopa. Habari njema, habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema, raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Indurunama keparababa sekereme meyama setekerebebebe peria mama mama sendereme poya mama mama kelebebe poria baba sendereme poya mama mama seteke peria mama mama sek ya mama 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 senterebe peria mala mama mama seke shinduru peya mama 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 seke peya mara mama mama senderebe peya mara mama sunduraba peya mara bandona mama peya mara peya mama seke satatata ira tututu suturunama peya mama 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 sendere bala mama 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 sendere bebe poria baraba bandaraba peya baraba seke se e e e yandolo kopo sondonama piye tangu siku ile aliponijia akae moyoni mwangu, sina haja tena ya kutangatanga, ndiwe kiongozi wangu, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi. Oh, sina shaka, sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yunami moyoni mwangu. Sina haja ya kutangatanga, sina haja tena ya kutangatanga, ndiwe kiongozi. Matumaini yangu ni ya hakika, matumaini yangu ni ya katika Mwokozi wangu, Katika Mwokozi wangu, amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu. Yeye yunami moyoni mwangu, hata kama nikiitwa kufa, hata kama mimi nikiitwa kufa, ninaye daima Yesu. Hofu zangu zote zimeondolewa na Yesu mwanaye Mungu. Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe kwa sababu